Ananyoaje we?
Huyu mimi nataka nimtafute style kwa sababu hapa na kiwalaza. Inabidi anyoe kama Luni vile alivyootesha nywele. Namnyoa kipara mimi au utaki?
Guys,
Haina noma.
Mambo vipi?
Au unasemaje Salama?
All right. No worries. Fresh, eh? Kwa hiyo nyinyi ndo wana Dar es Salaam mnajulikana hivyo. Nataka mtuambie siri ya mafanikio yenu basically.
Unamaanisha nini kusema wana Dar es Salaam?
Wana Dar es Salaam kwamba hatujui mnafanya kazi gani, mnalala, mnaamka saa 7, saa 8, alafu mwisho wa siku mnatuambia njoni mkiwa mmevaa nguo nyeusi kama mnataka kupati na sisi, au njoni na nguo nyeupe mkiwa mnataka kupati na sisi.
No, actually ni okay, is a part of life ambayo mtu yoyote waga ana choose which way to go.
Okay.
Na actually okay, kuna vitu vingine ambavyo mtu unakaa una create ili kuweza kuwapa watu what they want. That's why tunaamuaga kufanya kitu kwamba let's say kama sasa hivi Tanzania, ina maana kuna watu wengi wanapenda kuvaa, lakini unajua kama unavyoenda club mtu kavaa hivi, kila mtu anajisikia anavyovaa, lakini when you create a theme na watu wakaifuata, that means kila mtu ana feel ile kwamba nimevaa hivi kama like a traffic light party or white party, ni kwamba mtu anatumia muda wa kwenda kutafuta outfit ambayo inamkaa vizuri, inaonekana vizuri ili aweze kuja ku show off. It's more than show off, dress up and all that.
Hii ya kwamba unachagua kabisa tarehe fulani tutafanya kitu fulani, hiyo idea ilitoka wapi? Ni kwamba viwanja ambavyo mlikuwa nyinyi mnaenda mlivichoka ama ilikuwaje?
Okay, mimi tumekaa nje, mshikaji wangu amekaa Sweden, mimi nimekaa Uingereza, sio? Kwa hiyo most of the time tulikuwa tunakuja kama holiday. Unaona, sasa ukija holiday unajua mambo ya holiday, kwa hiyo unatafuta sehemu ya kupati nini, afu unavyoenda haupati the feel ambayo sisi tunaijua, kwa sababu sisi tumeanza kupati way back, not only Ulaya, sio sisi tumeanza kupati hapa hapa, yani back in 1996 5 6 7 tulikuwepo town, sio?
Yeah. Za Ulaya. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile imechange labda na kutokana na kwamba tumeenda nje, tumeona how people they party. Kwa hiyo ukija hapa, yani you need to have that so at least you feel at home kwamba unapata vitu tofauti. Clubs zipo, watu wanafanya hizo like every day na nini, lakini tofauti ni kwamba kuna vitu ambavyo wanavikosa. Hata hizi theme party tunazozifanya kwamba tukifanya kila Ijumaa, sio kwamba kila siku kila Ijumaa kila mtu atakuja, sio? Kwa hiyo ukiwatengenezea ile tofauti kwa wakati fulani, kama those events kwa tunafanya only twice a year, lakini sasa hivi tumemove tunafanya four times a year.
Okay.
At least kila mtu awe anapata something in every 3 months.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Freddy, kipara hicho.
kinakuja tena, vinakuja viwili,
What's going on?
Yaani kuna cha hapa na cha hapa.
Kinakubother?
cha hapa na cha hapa vinakuja.
Kinakubother?
No, labda kimenisababisha nimebadilisha na style yangu ya image na kunyoa.
Nasikia bro umeshafanya sana ishu za umodo long time na kuna ukweli wowote kutokana na hizo issue?
Nimeamua siku hizi nanyoa kipara
yeah,
Hmm?
sana.
Okay.
tufanya sana mambo hayo before.
And you're cool with it. Usemi kwamba oh my
Yeah.
Yeah.
God, kipara man, ndo nazeeka or whatever.
Matangazo South Africa nini?
You're cool with it.
Yeah, I like it because ni rahisi kwa kwangu kwa sababu okay, anyway, niseme kwa nchi za zilizoendelea kunyoa nywele kila wiki, kwa mimi lazima nyoe kila wiki in
Sana.
Okay.
some way. So it means unaweza kukuta umetumia mshahara wako wote kwa mwezi kwa kunyoa tu.
Maskini.
Kwa hiyo unajikuta inabidi ujinyoe mwenyewe mwenyewe.
Kwa hiyo unajinywaga mwenyewe bro. Muba pia anajinyoa mwenyewe.
Kwa hiyo kipara ni rahisi kwa kwangu kujinyoa.
Nyinyi ni watu ambao wamefanya modeling yani kwa muda mrefu, yani ndio tuseme waanzilishi kwa vijana ambao sasa hivi chipukizi, wakiona nyinyi ni big salute. Kuna tofauti gani sasa hizi kwenye soko kwa enzi zenu na kwa sasa hivi?
Kwa sasa labda naweza kusema sisi wakati tunaanza modeling, labda bahati nzuri tulianza na watu ambao wanajua modeling kuanzia choreographer hadi director, marehemu Amina Mongi. So wakati ule nafikiri tulikuwa tuko more serious than sasa, kwa sababu naweza nikaangalia runway zao hawaendi kwa routine, hawana, nafikiri choreography sio nzuri kwa wao, but kwa madesigner kimavazi na shows zinazofanyika saizi naweza kusema saizi ni better zaidi, but ni kujitune tu kidogo.
Then mlikuwa mnalipwa vipi?
Then tulikuwa tunalipwa kwa runway moja, tukipiga moja kwenda na kurudi ilikuwa ni $150 at that time.
For real?
Yeah, so unajikuta unafanya una dress nane tisa per night, something like that.
For real?
Yeah.
Na saa hizi wanalipwaje?
Sasa hizi sifahamu kwa kweli.
Sijui.
Lakini sidhani kama itakuwa ni hivyo, right?
Yeah, ni kweli, lakini sasa kwa sasa hivi ninavyoona ni kwamba wao wana deal direct na designers. Sisi tulikuwa tuko kwenye agency Faces International.
Do you think kwamba kwa maisha hayo ambayo nyinyi mlipitia yamewasaidia kuwa na maisha ambayo saizi mnaishi?
Yeah, kwa mimi 80% I can say.
Anyways, let's talk about nyinyi kukaa nje na kurudi nyumbani. Kuna watu ambao wanaenda nje alafu hawana access ya kurudi nyumbani, wanajilipua or something.
Yeah.
Na kuna wale ambao wako kule wanaishi pengine wana makaratasi, wengine pengine wanasoma. Kuna tofauti gani kati ya maisha ya kule na ya huku? Na mnawazungumziaje watu ambao wanang'ang'ania kukaa Ulaya wakati pengine wanapata shida na nyumbani kuna opportunities za kutosha kabisa?
Okay, wengi ni inategemea na time walioondoka. Unajua, mimi naweza nikasema kwamba me and my friend ni kwamba tuna opportunity, tulikuwa na opportunity na tunayo opportunity ya kuweza kutoka na kurudi. Kwa hiyo tuko katikati ya kule na huku, kwa tuko katikati, tunaweza tukachagua life ambayo tunaishi. The Dar es Salaam, Tanzania ambayo tumeiondoka sisi before, sawa, sio Tanzania iliyopo sasa hivi. Yani in every angle, siwezi kusema kwamba either ni mbaya au ni nzuri, lakini kila mtu ana opportunity, kwamba kuna mtu yule ambaye ameamua kukaa kule, ameamua kukaa nje, sawa, kwa sababu alifika kule maybe back in 1996 7, maybe up to 2000, akawa ametoka nje kwenda kujaribu maisha. Ukifika nje kuna consequences ambazo, je, ili niweze kuwa na status, niweze kuishi, niweze kufanya kazi, niweze kufanya hivyo vitu vyote, lazima niwe na citizenship au status ya kuishi nchi ile. Sasa kuna mwingine wale wana process zao in order to get it. Kuna labda umeoa au umejilipua, labda umeseek for refugee au whatever it is.
Refugee.
Kila mtu anatafuta opportunity. Sasa ukishafika kule ni kwamba ujui Tanzania nini kinaendelea, wewe uko pale na the only goal ambao una reach wewe ni unataka ku reach in life yako, maisha yako. Sasa je, ukiweza ku take a risk ukarudi Tanzania afu akieleweke afu kule umeondoka. Kwa hiyo mtu anaamua, unajua nini, ngoja nilikite hapa hapa, sio at least I'm in a system ambayo inaeleweka, unaona. Lakini right now wengi naona wamerudi.
Nimekutana naye London mwanangu, nimeenda kwenye white party, jamaa kasikia niko nje kaja kunichomoa. Mimi nilikuwa sitaki kuja siku ile mle ndani.
Kwa nini usitake kuja? Unajua all the way nini?
Kwa sababu nilikuwa sijavaa vizuri, umesema ma white sijui na manini, mimi nilikuwa sina hayo siku ile.
No, it is something. Ulikuwa na over 75% ya white man. So,
Whatever. Tuongee kausha kausha.
au nitoe picha, unajua
Tuongee kuhusu kutopendana. Once tukiwa tunakaa nje. Unaweza ukasoma sehemu mtu anasema, "Ah, mimi sikai na Watanzania bwana. Watanzania mieyusho, Watanzania wanasemana, Watanzania hivi na vile na vile." Vitu gani ambavyo vinasababisha hivyo vitu vitokee?
Unajua tofauti ya kule na huku ni kwamba hapa ni Tanzania, kuna Masaki, kuna Kinondoni, kuna Magomeni, kuna Mwananyamala, kuna wherever.
Ilala.
Kila sehemu kuna type yao ya life ambayo wanaishi. Sasa ukifika kule sehemu kama UK ni kwamba kuna mtu wa Mwananyamala Magomeni, kuna mtu wa Kinondoni, kuna mtu wa Masaki, kuna mtu wa nani. Sasa inategemea na mtu alipotoka wapi na culture yake au area ambayo ametoka inakuwa vipi. Unaona? Sasa kule inakuwa difficult, na kwa sababu ya culture ya Watanzania tumezoea kugossip. Unajua kule wenzetu neighbor wako, wewe umekaa neighbor wako hamna hata time naye, lakini huku unajua unaweza ukamwomba chumvi, unaweza ukaongea mkakuta sijui kuna community ambayo mnakutana na nini. Kwa hiyo most unakuta kule ndo huyu kamuongelea huyu na huyu. Kwa hiyo ni culture ya huku imepelekwa kule in a bad way. Yani ndio maana ya maneno maneno yanatokea.
Kwa hiyo wale watu ambao wanasema "I don't want anything to do with Watanzania," unafikiri wako right?
Wanaweza kuwa wako right kutokana na life yao wao wanavyotaka kuishi. Kuna wengine hawapendi majungu majungu na maneno, sio? Unaona, sasa akikutana na community ambayo inafanya hivyo, mtu unajiisolate. I'm one of them. Sawa, lazima nijitoe pale kwa sababu masuala ya kusemana, kusutana. Unajua, if I put my mind on that, kufikiria nani amenisema au kanisema vipi, natengeneza nafasi ya kufikiria kwenye kichwa changu, na ile nafasi inanipunguzia nafasi ya kufikiria kupata hela. Kwa hiyo is easy to block it na wewe uweze kuendelea na maisha yako kuliko kukaa kusikia na kutaka kubatwa na watu wa aina hiyo. Ndio maana wengi mtu anaamua kuji isolate tu, anaishi maisha yake mwenyewe.
Okay.
Yeah.
You got married?
Yeah, I was, as I said before, it's a life trial.
What happened? Life.
You go in, me and you, we met.
Wewe umekuwa na kacha zako, nimekuwa na zangu, maybe zangu zinakukera wewe, za kwako zina. Yeah, I've been married for 6 years.
Nankera mimi.
It wasn't that bad, but
Na wewe pia, si ndio?
Yeah.
Au ndo maisha ya kimodo hayo kwamba
I'm divorced.
na wewe pia divorced, right?
yeah.
Ndo maisha ya kimodo ama inakuwaje?
Yani kukubali ukweli kwamba divorce sio kitu cha kutisha sana kama tulivyozoea.
Okay.
Labda inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kutatua matatizo yenu na kusave watoto na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mnafikia wakati kwamba it doesn't work, then everybody has to be happy in some way. You just choose that.
Well, Salama, you're not happy.
I am very happy.
Why are you happy?
Mostly ni kwa sababu vitu vingi ambavyo navitaka na navipanga vinaenda my way. That's why I'm happy.
Na kwa sababu upo na una make decisions na nini mwenyewe.
Yeah, definitely. Yeah.
Yeah, so when you get into marriage is,
Mi nafanya vyangu.
yeah, that's what I'm saying. Kwa hiyo kuna vitu mnaweza mkakutana mkawa mna hamuelewani, lakini at the end of the day everybody wanna be happy. So ku divorce au kuachana na mtu sio kwamba kila kuachana kuna kuwa in a bad way. Sawa, inaweza ikatokea ni kwamba mnaweza mkakaa chini, unajua Salama, mimi nimekuoa. Sawa, lakini mambo yanavyoenda yani sivyo, afu tumejaribu kishenzi.
Sio.
Kwa hiyo kama vipi kila mtu ana nini maisha yake, tuna watoto nini tutalea.
Tujikate. Mmejipanga vipi kuwasaidia watu wengine ambao wanaifikiria kuifanya hiyo kazi au wanaifanya hawajapata mafanikio?
Okay, in terms of kwenye modeling, sio? Unajua modeling ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Na wenzetu walikuwa wanaweza okay, kama alivyozungumza Freddy, Amina Mongi, wakina Ruge, wao walikaa chini na Joe walikaa chini, wao wakaamua kufanya ile. Sasa in a market wise ya hii vitu, kile chochote kile, hata msanii leo, sawa, msanii huwezi kufanya mziki wewe ukaenda studio ukataka ku market mziki wako wewe, unataka kushughulikia kila kitu. Ndio maana wenzetu wana management, that's why they go far. Kwa hiyo before sisi tulikuwa tuna management ambayo ilikuwa inatusimamia sisi, ni kwamba mnaitwa watu saba, mnafanya show fulani, payment ni hii hapa. Sawa, tunakubaliana na ile payment, tunakwenda kufanya show, we get paid. Wao ndo wanasimamia. Frank anatakiwa kufanya portfolio, Frank anatakiwa kwenda kufanya show hii, Frank kuna tangazo hili la biashara. Is them what I do na kwenda kuonyesha kile ambacho wao wamekiona kwamba I can do. Tangazo la biashara, kwenda kwenye runway, kwenda kwenye nini, is them. Sasa hivi ni kwamba naona kila mtu anataka kufanya kila kitu mwenyewe. Sawa, hauwezi.
Kweli.
Hata mimi nikiamua kuja kukushauri wewe ufanye modeling, uamke wewe ukatafute nguo ujue utavaa vipi, lakini tukipeana zile nafasi nadhani tutafika far.
Fred, hili swali lako.
Okay.
Kuna wazee ambao tunawaona watu wazima, baba zetu, wengine babu zetu, wanatembea na watoto wadogo 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, na anampa hela zote, anachokitaka anapata.
Yeah.
Kati pengine watoto wake huko wanalala na njaa, school fees hamna na vitu kama hivyo. Do you think ukifikia umri huo utakuwa mmoja kati ya watu?
No, hapana. Lakini inategemea pia.
Inategemea na nini?
Inategemea sometimes.
Na totos za kipindi hicho?
Hapana, unaweza you don't know ni sehemu gani unaweza ukapenda, unaweza ukampenda mtu mkubwa zaidi yako, unaweza ukampenda mtu mdogo zaidi yako, lakini umri unapokuwa umezidi sana, kwa mimi nachukulia kwamba kuna mmoja wapo hapo ana personal interest. Kuna ile maybe friendship for benefit in somehow, kwa sababu it doesn't make sense kwamba mtoto wa miaka 20 ana boyfriend wa miaka 47. Ni lazima kwamba either kuna ugumu wa maisha kwa mmoja wapo kati yao au yeah, ni tamaa ya pesa.
Something.
Do you see yourself doing it, Frank?
No, me, okay, for now, what I can say is I've got a daughter. She's 10 years old. Now, for me to do that, ni kwamba first it's a disrespect for my daughter, and secondly, for the father or a mother, for parents ya wa yule mtu. Kuna levels kwenye life, sawa, kuna levels. Kama kweli umempenda mtoto wa miaka 20 na yuko tayari, ukipita in the right way unaweza ukaruhusiwa kuweza kuoa, lakini ukipita in the right way, kwamba mimi wewe una mtoto wa 20 years au 25 years, sawa, anataka kuolewa, okay, amekutana na mimi kama alivyozungumza Fred, ni mapenzi, sio?
Which is your right way.
Kama tumefikia point tumeweza kukubaliana na kila kitu kiko in the right way, sioni kwamba kuna ubaya zaidi. Kuna mwingine anaweza kuwa ana enjoy, Kwa hiyo in a life kuna enjoyment ambazo wewe una enjoy wewe, lakini public hairuhusu.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo wengine ndo wanafanya secret. It's bad. Hivyo vitu vinafanyika na ni vibaya na haviruhusiwi kwenye mostly kama desturi yetu sisi wa Tanzania.
Tofauti yake nchi zilizoendelea huwezi kukuta hiyo.
Naam. Hata na kibaya zaidi wale wazungu wakija huku unaweza kukuta Cuba pale, we go eat, watch football, wako na watoto wadogo, lakini hawawezi kufanya hivyo kwao.
Yani they do. Yeah. But kabisa sasa hapo moja kwa moja inaonyesha kwamba there's something which is not right. Kuna kitu, kwa sababu nimesema nchi zilizoendelea huwezi kukuta hivyo ni
Hapo ulikuwa nataka tuweke line kidogo. Fred, kaa hapa kidogo nimweke line kidogo hapo.
kwa sababu oh yeah, sorry.
Sorry. Headphone zako hizi.
Kwa sababu kipato unaweza kukuta ni sawa kama kwa kule kwamba sawa mwanamke mdogo kwamba na sababu gani ya kuwa na mtu mzima anisaidie nini? Kama mapenzi sidhani, lakini labda kwa nchi third world, nchi ambazo hazijaendelea au zinazoendelea, ni kwamba hatuna opportunity ya kuishi.
Kuna masuala ya kujichubua pia. Nyinyi kama mahandsome wanaume wajasiriamali, nataka mniambie ukweli kabisa, kwa nini wasichana wanajichubua?
I think it's a stupid mind kwa mtu kuweza kukaa
Sio kwamba nyinyi mnapenda wanawake weupe?
Napenda mwanamke mweupe kama ni mweupe, sipendi mwanamke mweupe ambaye amejichubua. Kuna tofauti hapo ya vitu viwili.
Lakini unaweza kumkuta aliyejichubua pia amekuwa mzuri kwa kujichubua.
Unaona?
Ehe, umemsikia brother?
Kwa mimi haina formula, ni kwamba everybody want to looks good.
Yeah.
Labda kwa wengi walikuwa weusi zamani, siku hizi weupe, they shine, wanaonekana wazuri, lakini wengine bahati mbaya labda mkorogo na waharibu whatever, but yeah, they are trying to look good in some way.
Lakini unajua mimi nadhani watu wanashindwa kuelewa yani maana zaidi ya mapenzi. Unaona? Inategemea labda wao target yao wanajua labda wanaume wanapenda watu weupe. Lakini mimi mapenzi ni communication more, the way mi na wewe tunavyo communicate, the more time naweza kuspend na wewe and I feel good, I like you.
Are you seeing anyone sasa hivi?
I am in a very serious relationship.
Watoto wako wanawachukuliaje?
Yani vibaya mno yani. She's a very good teacher, she's a very good, yani that's why vitu kama hivyo vimezidi kuni impress me more kwa sababu I need a kind of person like that.
Na unajua wazazi wengi wa Kiafrika huwa wanachagulia watoto wao maisha ya kuishi. Unataka watoto wako waishi maisha gani?
Kila mtu anataka the best kwa mtoto wake. Sawa, lakini inategemea na wewe una provide vipi kutokana na kipato chako. I wish mwanangu kesho awe pilot au awe doctor or something. Lakini ni kwamba inategemea na mtoto na baba, uwezo wangu ni mkubwa kiasi gani kuweza kuprovide kuwafikisha kule. Yeah, lakini nadhani kila mtu anataka the best kwa mtoto wake na aweze kuishi maisha mazuri. Let's say leo mimi nimlazimishe mwanangu awe kuwa mwalimu. Tanzania walimu wanafanyiwa nini?
Nada.
Au Tanzania walimu wana nani gani ambayo mimi nimpush mwanangu aende kuwa mwalimu? No. Footballer they get wanalipwa vizuri. Why not mwanangu awe footballer ili aweze ku earn a lot na aweze kuishi good life? Kama nilivyosema mwanzo, we all want our kids kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo any opportunity ambayo sisi tunaziona yeye hazioni, unajaribu kumpeleka kwenye ile direction ili aweze kuwa na maisha mazuri baadaye.
Unamshauri
Unafikiri video ya machozi ndio imekufanya uwe who you are now?
Mimi naweza kusema okay, it's not who I am for who I
Umeondoka.
Uliringa mle?
am.
Ile umeondoka, umekwenda mbali.
Aliringa huyu. Sema ndo huyu.
Eti kaka sio. Sema kuna tangazo, sio hiyo nahisi kuna tangazo moja ulifanya la Castle ile bia nini eh.
No, okay, kabla ya video ya machozi nilifanya tangazo la Castle. Yeah, la Castle nilifanya South Africa, Brewmaster.
Brewmaster
Brother, ulisafiri wewe.
Nadhani ndo Mtanzania, sijui kwa wengine, lakini nadhani Mtanzania wa kwanza ambaye nilipata good pay kwenye swala la modeling kwa sababu nililipwa kama $3000
Then
at that time.
1999.
dear.
Ile ndio ilikuwa take off ya maisha yangu. Nakumbuka nilinunua gari. Nikahama nikawa nakaa mwenyewe. I had my ride nikiwa 20 years. Unaona, lakini ni step ambayo kiukweli mimi naweza nikasema kwamba imenifikisha hapa nilipo kwa sababu niliweza kuwa exposed, nikakutana na watu aina tofauti, nilikuwa najua the meaning of modeling more na nikaona inalipa kiasi gani.
Nice.
That's why nikawa naendelea na nafanya better ili niweze
What is it about looking good? Professor Jay aliimba nyimbo moja, nafikiri ilikuwa ni Bongo Dar es Salaam. Alisema ukija Bongo watu wote wanavaa vizuri, haijalishi ametokea wapi, hata kama cha kwake ni mdosho, lakini kitakuwa kimeenda tu mle.
kupanga.
Ehe.
Inaleta maana gani?
Mimi nasema kwamba ku look good is a feel ambayo wewe unajisikia, kwa sababu nimepata hizo nyingi, mara nyingi huwa napata kwamba you look good, you look nice nini, lakini mimi sio mtu kwamba nakwenda dukani kwenda kununua perfume kwa sababu kuna mtu fulani ame nani, au kwenda kununua nguo fulani kwa sababu mtu fulani amevaa. Yaani mimi huwaga napenda kujiangalia mimi, napojiona mimi nimevaa vizuri basi. Kwa hiyo is a feel ambayo mimi najisikia mimi. Naweza sometime navaga vitu ambavyo havipo kwenye fashion, lakini for me is a fashion.
Inaenda, yeah.
Sometime navaga mimi nina viatu ambavyo nimevinunua mwaka 2000, mwaka 2001, lakini nikivivaa leo kila mtu kwa sababu I always clean them before they go in.
Tengeneza mwenyewe.
Unaona?
That's nice.
Yeah, yani napenda tu.
Are you back here for good?
No, actually I'm in a long holiday I can take as a business research in somewhere. Najaribu kurudi.
Okay.
Ni ngumu sana kidogo.
Unaogopa, eh?
Ah, siogopi lakini lazima ujipange, yeah.
Utakuwa unaogopa wewe.
Kuna kampuni yani inaitwa Gonga, nimesikia unahusika nayo na wewe ndo yani kama ya kwako. Kuna ukweli wote kutokana na hicho?
Kwanza hilo jina Gonga limetoka wapi?
Okay, Gonga ni football team ambayo ilianza back in 86 87 Kijitonyama pale. Nilikuwa niko mdogo sana. Nakumbuka makaka zangu nini ndo walikuwa wanacheza kwenye hiyo team. Sasa unajua timu ya mtaani, kuna watu wanakuwa wakubwa wanaondoka, mnakuja mnacheza, mnakuwa mnaondoka. Ipo timu mpaka leo. Yeah, sasa most ya watu ambao walikuwa wana katika ile team before, yani naweza nikazungumzia Major ambao ni na kaka zangu wakubwa na kuna watu wengi pale mtaani.
Haiwezekani.
Mimi naweza kusema tulikuja kama tulikuwa tunaitwa nini wakati ule timu ndogo inaitwaje?
Yoso.
Yoso.
Yoso. Unaona, ilikuwa ni Gonga B. Sasa wale watu wote waliondoka, kuna some other fellas, rest in peace, they passed away.
Interesting.
Sasa kwa Kijitonyama that area ilikuwa ni block 47, 8 nadhani na 9 maeneo yale. Kwa hiyo lile jina lilikufa kabisa kabisa kabisa. Mimi nimesafiri zangu, nakumbuka 2005 ndo nilirudi, nilikuwa pale nakaa kwa babangu Kijitonyama, kwa hiyo nikawa I like that, nilikuwa naona isiishie hapa. Kuirudisha tena kama timu kuifikisha mbali, sina huo uwezo. I am in the modeling, I am in a music industry, niko kwenye sehemu nyingi ambazo naweza nikaishift Gonga kuileta huko. Kwa hiyo ndo nikaja na Gonga, kuna clothing line, kuna gongamx.com ambayo nafanya na MX is my partner. Alafu kuna Gonga Films haijaanza kufanya kazi bado, ambayo tutakwenda kwenye film production, and that's my side of career. Alafu Gonga Wear kama umeisikia, ambayo nilianza alafu baadaye nika financial na nini nikatulia, lakini is coming back actually, product zimeingia leo. Kwa hiyo
Kuna sehemu umepiga hela wewe?
Amna nimeamua kwa sababu
Mtu ukisikia mtu ujue kweli.
no, the demand ya watu, kwa sababu nilikuwa na naweza nikaenda States au nikaja hapa Bongo, watu bwana, vipi vipi t-shirt, vipi mashati nini, no, nikaona kwamba the demand is huge. Kwa hiyo okay fine, hela ndogo nilokuwa nayo, let me come back again, labda naweza nika satisfy ile feel ya watu ambao wanataka kuvaa.
I have a good question, but it might make you uncomfortable. Na ex-wife wako alikuwa mke wa marehemu Dandu.
Dando.
Yes. You are divorced now. But wakati mmeanza kuwa pamoja ilikuwa huge story kwenye nchi.
Ilikuwa na impact fulani.
Ehe. Mlikuwa mnaishi vipi? Ile jinsi ambavyo stories zilikuwa zinapigwa kwamba yeye anatoka naye nini, mara amemuoa na vitu kama hivyo. Ulikuwa unaichukuliaje? Was it bothering you?
Mengi yalikuwa yanaandikwa yalikuwa ni uongo maybe 60%. So unajua magazeti ya udaku na nini, but for me ni sawa, people they have right to ya kuhoji kwa sababu baada ya James kufa then haikupita muda mrefu sana tukaanza relationship mimi na yeye.
Yeah. Yeah.
Anyway, before ni kwamba nilikuwa nafanya kazi na James wakati huo ametoka Sweden na family, then he was starting this music award things and everything.
Yeah.
At that time nilikuwa nafanya Smooth Vibes. It's a artist management.
Yeah.
Then
Nakumbuka.
kwa hiyo tukawa tuna cooperate naye in somehow kuna entertainment business na nini. Then I didn't meet his wife before.
Then baada ya msiba akaja akafariki, then of course watu wa kwanza kuwaona mimi walikuwa ni watoto. They were so small at that time, Caroline na Michael. Kwa hiyo nikaanza kuchat chat nao, yani tukawa washikaji sana. Sometimes naenda nawachukua, tunaenda around nawarudisha. Then baada ya hapo sasa nikaanza kwamba ukaanza ushikaji fulani na mothers, like I don't know, that's how it started. So it was one month after the death. Kwa mimi kiukweli sikuona sababu ya kusema kwamba eti mtu umefiwa lazima ukae mwaka, ukae miaka 2, ukikutana na mtu karibuni ni scandal, something like that. No, kwa yeye labda alikuwa anatafuta mtu wa kukaa nao karibu, yeah, pleasure pia kwa watoto, they need to be close to, of course, to somebody as a family, kuepuka ile kummiss sana babao.
Closure.
They were so small at that time, na mapenzi pia. So yeah, that's how it started. Then tukaishi miaka 9 pamoja kwenye ndoa, yeah.
Maskini.
Baadaye tukadivorce.
Yeah, I think it's a good story.
Yeah.
And the way ambavyo unaongea kwenye uso wako, you can tell inanielezea kwamba you are happy and you don't have regrets kwamba ulifanya hiko kitu.
Yeah. Exactly.
I think we are done. Hii ni gonga au? Gonga hii yako.
Eti bwana Frank.
Frank, tuambie bwana, hebu ngoja
Umekuja Frank rafiki yangu.
Eh? Sijafika kwenye that production yet.
Okay.
Maanake jamaa
Hii blaza imekaa kama life jacket ujue hii.
Imetoka wapi?
Hapana.
Ha?
Itakuwa imekuja na Nyoshi El Saadat kwa sababu nilimkuta na mapigo.
Wapi?
Nyoshi simemkuta mimi Sinza anatangaza ku bendi gani?
Unaomba ubigi?
Bigi.
Big German.
Big respect. Ndio kakuweka humo.
Big Germany.
Hatari sana.
Pia.
Kwa story hiyo basi mimi naomba niondoke. Frank, thank you so much brother man. Asante sana.
All right, man.
Asante sana.
All right.
Amalizaneni nao kama mtaka kumalizana nao, mimi naenda
Eh bwana,
Niambie.
kuongea na shemeji yenu.
Mr. Gonga inakuwaje sasa hapa ndo
Ehe. Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mshikaji tu alikuwa ni ananizimia, yani miondoko yangu jinsi nilivyokuwa naondoka nani alikuwa ananata na biti ile mbaya.
Jibie.
au sio?
Bwana. Bwana.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.